Ndio bosi wangu.
Sasa Martin, wewe uko vizuri kweli?
Niko vizuri na nimetoka nyumbani, nimejipulizia perfume, nimevaa vizuri, nimeulamba, niko safi kabisa.
Sasa mimi nilikwambia leta sekretari mwanamke. Sasa unaleta yule tena inakuwaje? Yule anaweza kuvaa vimini nini?
Bosi, sasa hivi ni kama mara ya 10 au 15 unanisumbua kuhusiana na masekretari. Kila siku sekretari akija hapa wa kike lazima kutokea na mgogoro, unasema kwamba wanakutaka. Katika kichwa changu I think kwamba hao masekretari wote wewe huwa unawataka.
Hapana Martin, masekretari wote unaowaleta wewe wanakuwa wazuri. Huyu tu ndo uliharibu. Yule uliharibu, huyu mama sijui alinijua na vishawishi gani. Lakini huyu wa leo uliomleta, tunafanyaje kazi?
Sikiza, na nimekwambia kwamba yule bondia. Ushaelewa? Na mimi nimeshachoka sasa kuleta masekretari wa kike, ndio maana nimeamua kufanya changing quota kukuletea sekretari wa kiume. Na huyu bwana ana hasira.
Unasema?
Akienda hata kwenye kuuza chips, wanapouza chips akiuliza tu chips zipo, chips hamna. Muuza chips anapewa kitasa. Sasa wewe mwambie una kazi wewe.
Hapana, ofisi tutamwachia basi.
Ulisema utakuniuliza mwanangu.
Naona leo kwanza leo umewahi leo. Sio kawaida yako.
Ah, kweli kabisa mwanangu.
Vipi lakini sasa?
Safi.
Leo vipi mambo yetu yale?
Ya.
Kwani wewe ukirudi kazini unaniletea nini?
Si mazagazaga? Yapo ndani.
Yako ndani mengine?
Ah, nimeshaleta. Mimi nakosa kuleta mazagazaga baba.
Wewe ndo yani hicho ndo ninachokukubali wewe babangu, yani wewe ni babangu mkubwa.
Tena kuna kitu kingine ambacho nitakupa kitu baba, ambacho hicho itakuwa kumbukumbu ya maisha yako.
Kitu gani sasa? Bwana. Si sai.
Sasa huwezi kuamini.
Si mpya kabisa hii.
Mpya kabisa huwezi kuamini. Hii saa ndio saa ambayo alikuwa anavaa rais wetu Jakaya. Hii.
Kikwete mwenye nchi hii.
Unajua mimi nikwambie kitu. Mimi ni mlinzi pa maduka Kariakoo mpaka soko lile Kariakoo na nini. Ndio maana asubuhi unakuta mimi narudi na mizagazaga na nini, wengine wananipa, wengine nini. Sasa huwezi kukaa kwenye bwawa la maji afu ukafa na kiu.
Du, kumbe mimi siku zote ndo najua. Yaani siku zote, yani leo ndo unanifafanulia.
Aha.
Kumbe baba wewe mlinzi.
Mimi ni mlinzi. Sasa Jakaya rais alikuwa anakuja hapa na familia yake kuja kufanya shopping. Kanikuta kwenye duka mimi nimeweka. Alistuka. Katoka kaja kutukumbata. Wewe utakumzua acha acha.
Kakuegi.
Mimi nimesoma naye darasa moja. Tena
Rafiki zako hawaja kushangaa.
kwa lugha nyepesi naweza nikasema walikunya hewa. Ah, lazima upepo uliwatoka.
Du.
Upepo wa tumbo.
Watakuloga.
Unajua mimi nilikuwa nikwambia Jakaya mimi nimesoma naye darasa moja. Tena mimi nilikuwa class monitor wake.
Du.
Sasa mimi nilikuwa nikinywa uji tu mwanangu, mimi timu na timua. Unaona? Sasa mwenzangu ndo akasoma juhudi na nini na nini. Ah, ndio hivyo tena mwenzangu akasoma.
Hii naona inawaka hii ngoma dhahabu hii. Basi unaweza kushangaa bilioni 1.
Wewe unaona adhabu tupu hiyo.
Hii dhahabu hii. Yaani baba ndo angekupa wewe makamu wa rais, ningefungua bonge la genge.
Kwanza mimi shati la kwanza, si unajua wanawake wanalilia usawa. Ningefuta masuala ya vyoo vya hivi vya wanawake vya wanaume wote vyoo vimoja.
Ungekuwa chuo hichi?
Si usawa.
Ndio usawa, wanataka usawa.
Sasa kumbe
We Nux. Lakini sasa huu ulinzi unao too much huu. Kuna siku kaniletea kiti cha benki. Sasa kile kiti cha benki baba, wewe umekipataje? Hilo ndo swali sasa.
Cha benki. Halo. Kicheni pati yangu leo.
Kicheni pati. We baba we.
Nakuja.
Baba. Baba. Kicheni pati yake leo. Anahitaji uchunguzi.
Kwa nini nyinyi wanawake unakuwa na dharau? Au unaona labda ufupi, unajua mimi mtoto mdogo, mimi sio mtoto mdogo ujue. Mimi ni mkubwa, sema nimedumaa. Na kwa taarifa yako, leo kesho hapa mimi nazamia papo hapa natoa mwili Marekani nini na timba pale mimi nalipwa, mimi mlemavu kwa ufupi unalipwa Marekani.
Umemaliza?
Sio kama sio kama nimemaliza.
Nakuuliza umemaliza? Yaani toka kule unapiga piga kelele wewe tu.
Umenipiga na mwiko kibao.
Eh? Nakuuliza wewe. Yaani unashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu yako wewe? Hivi umekosa kazi za kufanya? Toka huko unapiga kelele. Afu nakuja hapa uongee kitu cha maana vipi? Ulichonitia ni nini?
Sawa.
Maana naona muda mrefu sana unanisumbua. Yaani unasumbua kichwa changu, nakaa nifikirie mambo mengine, wewe tu una nini? Yaani nisikatize huu mtaa kwa sababu yako wewe.
Hilo sasa ndio swala la msingi. Umeshanielewa? Mimi kiukweli naumia. Yaani siku zote ninavyokaa mimi naumia kwa ajili yako.